Kuhubiri kwetu ni bure.
Kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu ni bure. Nenda mstari wa 17 umalizie hapo hapo hapo.
17 inasema, na kama Kristo hakufufuka,
Kama Kristo hakufufuka,
imani yenu ni bure.
Ninyi watu wa Galilaya, kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, haipo. Lakini kama Kristo alifufuka, tunayo imani, tunao uwezo, tunao ushindi. Ndio maana sisi tunalala vizuri bila shida. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu, haleluya. Pale tulisema katika kitabu kile cha Yohana 16 mstari wa 33, tumekuwa tukisema siku zote kwamba Yesu Kristo anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni nini? Moyo. Mimi nimeshinda ulimwengu na ninyi mtashinda. Jipeni moyo, dhiki ipo. Juzi niliwaambia wanaosema tambalale duniani sio kweli jamani, kwa Yesu sio tambalale. Haleluya! Nasema kwa Yesu sio nini? Sio tambalale. Lakini ile pambio tukiimba ni safi, tunafarijiana ndani ya Bwana, ni pambio tu ya kufarijiana, lakini uhalisia kwa Yesu Kristo sio nini? Tambalale. Biblia imesema siku ile tulisoma katika Mathayo 16, anayetaka kunifuata basi ajitwike msalaba yeye mwenyewe, kwanza ajikatae, akijikataa au bebe msalaba, halafu afanyeje? Anifuate. Msalaba rafiki yangu ni msalaba, msalaba ni msalaba. Amen, amen, amen. Tusome sehemu nyingine hapo, kitabu kingine hapo ambacho ndio msingi wetu mkubwa wa leo, Mathayo 26. Mathayo 26. Vita ya Yesu Kristo na vita ya Mkristo ni dhidi ya kusudi la Mungu. Nasema hivi, vita ya Yesu Kristo na vita ya Mkristo ni juu ya kufanikisha kusudi la nani? La Mungu. Niliwaambia kanisa la leo, changamoto tulio nayo ni vita ya imani. Vita ya nini? Hebu anza kwanza usome hapo mtumishi, kabla tujasoma hii Mathayo. Soma hiyo Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 5. Vita ya Mkristo ni juu ya imani. Na ndio vita aliyokuwa nayo Yesu Kristo. Ndio vita aliyokuwa nayo Yesu Kristo.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 Mstari wa 4 inasema, Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Mstari wa 4, karibu. Inasemaje? Kila kilichozaliwa na Mungu
hushinda ulimwengu.
Hushinda ulimwengu.
Na huku ndiko kushinda,
Na huku ndiko kushinda
kuushindako ulimwengu,
Huwezi ukaishinda Kahama mjini, dunia ya Kahama.
Hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Hiyo nini? Imani. Hakuna imani, hakuna nini jamani? Hakuna ushindi. Nasema hakuna imani, hakuna imani, hakuna imani. Ni nini? Si tunafahamu? Tunasema haya kwa moyo. What is imani? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo ya kesho wakati hujafika wapi? Kesho. Unakuwa na uhakika wa mambo ya kesho lakini hujafika kesho. Hiyo ndio imani. Na imani ni matendo. Imani ni nini? Ni matendo. Hakuna matendo, hakuna imani. Vita ya Mkristo chini ya jua. Naomba unoti. Vita ya Mkristo ni juu ya imani yake. Shetani hawezi kukupiga mweleka asipopiga imani. Shetani anagombana na imani, hagombani na wewe. Imani yako ndio anaipiga kila siku, nyundo. Akiweza imani, amekuweza. Hiyo ndio kazi ya shetani, na alianzia kwa Yesu na mpaka leo, na mpaka Utatoka duniani, ni kila siku. Na hii vita ya imani, wapendwa, haina mwisho. Kama kuna mtu anayedhani kwamba unajua nimekuwa kwenye majaribu mengi yametoka yameisha, sio kweli. Majaribu hayana mwisho mpaka unatoka. Labda kama shetani ni babu yako. Kama wewe na shetani ni ndugu, majaribu yatakuwa na mwisho. Lakini nataka nikwambie, kama wewe na shetani ni opposite, mmoja anaenda mashariki, mwingine magharibi, utakuwa na vita mpaka unakwenda kaburini, mpaka wale ndugu zetu watakaposema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anapigaga kwa mbwembwe wale na ukishasikia tu hivyo unasikia wana.